Basi miongoni mwa hayo akasema katika hadithi aliyopokea Sayyidina Ali ibn Abi Talib, law lam yabqa min al-ayami illa yawmun wahid, kama haitobaki katika masiku yote ya dunia isipokuwa siku moja imebaki, Mungu ataiakhirisha hata yab'atha ilaihim rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu amtume kijana mtu awapeleke kuwapelekea watu mtu huyo ambaye ndo Mahdi almuntazar. Mtume anasema hata kama dunia imebaki siku moja kuondoka, Mwenyezi Mungu atamleta kijana huyo, atamleta mtu huyo. Mtu huyo yamlau al-ardha adlan kama muliat jawran wa fasada, atajaza katika ardhi hii uadilifu. Ina maana mtu huyo Mwenyezi Mungu atamleta, si mtume, mathaluhu kamathali duati almuslimin, atakuja kama mfano wa watu walinganiaji dini. Atakuja kazi yake yeye itakuwa kuangalia na kuwaweka watu, kuwatoa katika batil kuwapeleka katika nur. Na wakati atakaokuja mtu huyu itakuwa katika ardhi la yuqalu la ilaha illa Allah, au watu watakuwa sana wako mbali na la ilaha illa Allah, kumejaa uchafu aina mbalimbali. Itakuwa tena watu kuconcentrate na mambo ya dini hamna. Atarudisha watu katika hali yake ya kawaida. Mtu huyo atatoka wapi? Atatokana na damu ya mtume, atatokana na kizazi cha mtume. Na mtume kama kwamba alijua kwamba watatokea watu watadai kwamba wao ndo mtu huyo, kana kwamba aliyajua hayo, na wanatokea wengi, na huyu si wa kwanza. Walioipiga vita Al-Kaaba wakaua watu, mmoja katika siku za Hija kule Makka, walitangaza kwamba pia wao ndo Mahdi al-Muntazar. Makka katika Masjidul Haram, kama uliwahi kusikia katika history, iliwahi kutokea kukawa na vita, risasi zikarindima ndani ya Masjidul Haram. Kulikoni? Mahdi al-Muntazar. Mahdi al-Muntazar amekuja kufanya tahrir, kuweka free, kuokoa na kuukomboa eti msikiti wa Makka. Kana kwamba wengine vile vile wanadai kwamba wao ni Ahmad yule mtume ambaye katabiriwa, ambaye ndo mtume Muhammad, lakini wao wanaipinga aya hii kwamba ni mtume mwingine, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo ni Ahmad huyu, si Muhammad ibn Abdullah. Wengine wanajitokeza kwamba yeye ndo Ahmad, na wanatoa ushahidi mbalimbali kudai kwamba wao ndo mitume wanaotokea. Na wangapi wanatokea sasa wanaodai utume? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anajua kwamba atatokea mtu atadai kwamba mtume. Anasema hadha ar-rajul yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, jina lake litakuwa linakaa sawa sawa kama jina langu na jina la baba yake linakaa kama jina la baba yangu, kwamba huyo mtu atakayekuja Mahdi yuwati ismuhu isma rasulillah wa yuwati ismu abi isma abi rasulillah, jina lake itakuwa ndo jina la mtume na jina la baba yake itakuwa jina la baba yake mtume. Mtume anaitwa nani? Muhammad ibn Abdullah. Kwa ndivyo atakavyokuwa jina lake huyo bwana atakayetokea. Sasa muulizeni huyo Mahdi wa Kilosa alotokea, yeye anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Anasema mimi ndio nilizaliwa, baba yangu kaniita Rashid. Mtume hakusema kwamba atakuja jina lake ataitwa Rashid, au hata kama atakuja ataitwa Ahmad, atajibadilisha jina. Kwa nini mtu aanze kudai na kutafuta vitu ambavyo hana elimu navyo? Tena katika mazungumzo yake anasema, jamani, mimi si msomi, wasomi nisaidieni. Anasema wasomi nisaidieni kama nitakosea, kwa sababu mimi si msomi. Na si msomi kweli, kwa sababu anavyozisoma aya utafikiria ni mganga wa kienyeji. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo Mahdi atakuja kwamba si msomi. Daia atakuwa ni daia, ni mlinganiaji. Umempatapi mlinganiaji analingania bila ya ilmu?
Nani analingania bila ya ilmu? Na nani atakuja kusuluhisha mambo bila ya ilmu? Nani atajaza katika ulimwengu huu uadilifu bila ya ilmu? Nani ataondoa batil bila ya ilmu? Ilmu ndo kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anawapa watu wanaowatuma. Angalia, ndo neema mbili hizi, kila mtume anayeletwa utaambiwa anapewa neema mbili hizo. Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kila mtume anayetajwa utasikia alipofika umri wa miaka 40 tumempa sisi sifa mbili hizi, hukman wa ilma. Ana hekima, anaweza kuhukumu kwa haki na ana elimu, hajifanyii mambo. Asimame mtu akasema mimi jamani si msomi, mi jahil mie, nisaidieni. Wakati wewe umetumwa ndo Mahdi al-Muntadhar, inakuwaje si msomi? Na elimu ndo kitu ambacho cha kwanza ulimwengu huu Mwenyezi Mungu anatuambia iqra bi rabbika alladhi khalaq. Na wapi utafanya jambo wewe bila ya elimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe waallamaka, anaambiwa na Mwenyezi Mungu amekufundisha ma lam takun ta'lam, mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alaika azima, na fadla za Mwenyezi Mungu juu yako wewe Muhammad ni kubwa. Na mtume yeye ndo allama alulama almutaallimin, alikuwa ni muujiza, ni ummiyu alladhi allama almutaallimin, yeye ndo alowafundisha wasomi wote. Leo utasemaje wewe mimi si msomi? Mahdi wewe khalifa, wewe utawaongoza wewe watu na kitu gani? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlali. Elimu ndo kila kitu, kusoma kwa mtu ndo kila kitu. Elimu ndiyo inayompeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua, mpaka Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni watu wenye kujua na kusoma, wasomi, ulama. Kisha akasema Mwenyezi Mungu katika kubainisha sharafu ya ilmu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu ambao wamepewa wana iman na wale waliopewa elimu daraja daraja. Kila anapokariri, jamani wasomi nisaidieni, mimi si msomi. Sasa we si msomi, haya mambo unayotangaza kwamba mimi ndo khalifa kwa kinywa kipana, anasema mimi ndo khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Na huyo Mahdi mwenyewe atakapokuja hatojitangaza wala hatowaambia watu mimi ndo khalifa nifuateni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati karih, watu watamvoti, watu watamsimamisha wamfanye kiongozi wao, wakati yeye mwenyewe anachukia, hapendi kufanywa kiongozi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Mahdi hatojitangaza. Huyu mtu alikuwa anakwenda Morogoro, yuko Morogoro kijiji cha Marui sijui, anatangaza kwamba yeye ni kiongozi, ni khalifa, apate support. Mahdi tunaambiwa hatojitangaza, yubayi'uhu nnas, baada ya watu wenyewe kuujua uchamungu wake na kujua harakati zake na kujua islahi yake na ilmu yake, atakuwa yeye ana mahala patukufu mbele ya Waislamu mpaka watamchagua, watamwambia wewe utakuwa kiongozi wetu. Fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati kari, watu watamvoti wakati mwenyewe hataki. La yuhibbu an yakuna imama, hataki kuwa kiongozi. Na hivi ndivyo watu wacha Mungu walivyo, hivi ndivyo watu wenye hekima walivyo, hawagombanii. Kila mtu utamwona hii nafasi alopata akugombania kwamba lazima mimi ndo niwe nani, lazima mimi. Hajagombania mtu mpaka akafikia pale, hajagombania. Mtume aliwaambia watu, sisi hatumpi mtu kitu hiki alichokiomba. Kuna mmoja kaomba, akamwambia Rasulullah, ij'alni kadha, Rasulullah, nifanye mimi ndo mtu fulani. Anaomba, akamwambia hatumpi mtu mwenye kuomba. Watu wenyewe wanaona, wanatizama, wanasema mtu fulani anafaa. Sio kupiga nini ukawa unatafuta huku na huku kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo ninafaa.
Uislamu hauko hivyo, au mimi ndo kadha, mimi ndo kadha. Watu tunatizama, Mungu ametupa macho ya kuona, tunaona mtu fulani anafaa, na ndo Mahdi itakavyokuwa. Na mtu kama huyo hata akifua, bwana tunakuomba kadha kadha, bwana mimi siwezi, chagueni mtu mwingine, mtafuteni mwingine, mie dhaifu, mie kadha. Asemi kana kwamba mmeota kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo mwenyewe hasa. Hajifagilii kiasi hicho, akasema kwamba mimi ndo mwenyewe, mimi ndo kiboko yao, yule hafai. Au hukama wanakuwa hivyo. Hata ukimkamata mtu kwamba bwana tusalishe, utaona anatoka kibla anarudi. Masulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, nyie mtagombania kuongoza watu, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Mtu atajuta kwa nini alikubali kuwa kiongozi wa watu, kwa nini alikubali kuwa amir, kwa nini alikubali kuwa watu wamfanye yeye kiongozi, yeye anasikilizwa tu. Itakuja kwa Kiyama watu wanakimbiana huko. Leo Bwana anatutangazia kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntadhar, na watu wamemsikiliza kama hivi, mwisho wameuliza maswali, una miujiza yoyote? Anasema ndiyo, miujiza ninayo. Miongoni mwa miujiza anataja, anasema mimi nilikuwa nikitapika matapishi yangu kama miski yanavyonukia, na choo changu ninapokwenda haja sitaki hata mtu afagie kwa harufu nzuri ambayo nilikuwa ninaipata. Kisha maji yalipokuwa yanataka kuingia katika majumba yetu, yaliingia katika majumba ya watu, kwa nyumba yangu mimi haikufikwa na maji pale, kwa sababu nilizungusha uzio wa mchanga, alafu anasema akasoma soma dua fulani hakufika. Kwa hiyo hizi zimetosha kwamba yeye ni Mahdi al-Muntazar, dalili qati' sati' la ghubara alai, kila mwenye macho ameona kwamba ndo dalili hizo. Kwa hiyo hizo ndo zilizomfanya mpaka yeye kutangaza kwamba ni khalifa wa Mungu au ndo Mahdi. Tupe na dalili nyingine, akasema kwa Mtume kasema huyo Mahdi atatokana na kizazi chake. Kwa hiyo iweje wewe ndo kizazi chake wakati wewe mtu akilosa huku? Kizazi hicho cha Mtume vipi? Akaeleza, akaanza kufanya definition kwamba yeye ndo kizazi, maanake yeye ndo katika ukoo wa Hasan na Husain, mpaka amefikia kuzaliwa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Atazaliwa mtu huyu Madina, katika mji alokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwara. Hakusema Mtume atazaliwa Kilosa, Madina. Tena huko Madina atasoma apate elimu katika sehemu hiyo ya huko, awe alim, atakuwa mwanachuoni huyu. Tena itakuwa ndo wakati ambao atakutana na Nabii Isa. Sasa we leo umeshashuka wewe Mahdi tayari huko, tuambie Nabii Isa mwenzako yuko wapi? Kwa sababu wataungana pamoja hawa watu. Watu wakishaungana, Waislamu wameshambai huyu bwana, ataambia sasa wewe ndio kiongozi wetu, sala unasikilizwa wewe, unatekeleza wewe, unasalisha wewe, kila kitu unatoa wewe amri. Wakati huo atashuka Nabii Isa, na wakati akishuka Nabii Isa watu watakuwa wameshaingia msikitini, watamkadimisha Nabii Isa kusalisha. Nabii Isa atakataa, atasema ya ummata Muhammad, inna imamakum minkum, imamu wenu atatokamana na nyie wenyewe, mimi nimsalishe mmoja katika ummati Muhammad. Anatawadhu Nabii Isa, asema Mahdi atakuwa imamu, atasalisha Mahdi kumsalisha Nabii Isa na Waislamu wenzake. Baada ya kupiga salamu tu, watu watapata habari kwamba Masiha Dajjal anakuja katika hali ya vita, anataka kuvamia Masjidul Haram na Masjidul Aqsa na Masjidun Nabawi, anawapiga vita Waislamu. Atasimama Mahdi pamoja na Isa kama makomanda wawili, na Waislamu watampiga vita Masihi Dajjal mpaka watamuua. Sasa tuambie bwana mkubwa wa Kilosa, Masihi Dajjal yuko wapi sasa hivi? Na Isa ibn Maryam yuko wapi? Isa ibn Maryam kishashuka jamani. Ziko alama ambazo ni kubwa na ziko nyingine ndogo. Miongoni mwa alama ndogo ndogo zimeshatokea sasa hivi, lakini zipo alama kubwa bado hazijatokea.
Khusuf au kusuf, kukamatwa jua au mwezi utakamatwa aina mbalimbali, mashrik, janub, jazirat al-arab, utakamatwa kuwekiza ulimwenguni. Moshi, dukhan utatokea, haujawahi kuonekana moshi kama huo. Nar, moto utatokea, haujawahi kuonekana moto kama huo. Tuluu shamsi min maghribiha, jua litatoka kutoka magharib badala ya mashrik, haijawahi kutokea jua. Khuruju dabba, atatokea mnyama atakuwa anazungumza, kuwazungumza na watu. Yajuju wa Majuju, watatokea hawa watu wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Zote hizi ni alama za kiyama kubwa kubwa ambazo zitatokea na Isa alayhi salatu wassalam na huyu Masiha ad-Dajjal ambaye tumemzungumza katika moja katika hotuba zetu, tumemfahamu vilivyo fitna yake. Atakuwa huyo mtu anadai uungu, na Mtume ameeleza kwamba wa maahu jannatuhu wa naru, atakuwa na pepo yake na atakuwa na moto wake. Fajannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake ndo pepo ya Mungu. Kwa maana kwamba ukimwamini wewe unaingia peponi kwake, ukiingia peponi kwake unaingia motoni kwa Mungu, na ukimkufuru unaingia motoni kwake, ukiingia motoni kwake unaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakuwa wanamfuata kwa ana kauli ya'muru al-ardh ya'muru as-samaa fatumtir, anaiamrisha mbingu inatoa mvua. Kiambia mbingu lete mvua, hapo hapo kunanyesha. Na ardhi fatambut, akiambia ardhi toa mazao, hapo hapo inatoa. Natoa laali dhahab almasi zilizoko chini ya ardhi zinatoka, fatatba'u kalyasib, zinamfuata lulu, almasi, dhahabu kama vile nyuki zinavyoandamana. Anakwenda kwa spidi kubwa, leo yuko hapo, utasikia sasa hivi yuko hapo, na watu wanamfuata. Na ukimwambia nataka miujiza, ngoma unataka nini? Nitakufufulia wazazi wako wawili. Anawafufua baba na mama, kumbe ni mashetani wawili wamefanana, mmoja huyu mzee fulani na bibi fulani. Wale wanakuambia baba, huyu ndo Mungu wako, mwamini. Unasema nimekuamini. Ukiamini unakufuru, unaingia katika moto. Na Mtume anasema ameandikwa hapa kafir, na kila Muislamu anasoma. Mtume akasema akitokea mimi nipo, msiwe na wasiwasi, fa ana hajijuhu, mimi ndo ngome ya mtu huyo. Lakini akitokea mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajijua mwenyewe. Waqra'u, nasomeni awakhiri au fawatiha suratul Kahfi, mwanzo mwanzo wa suratul Kahfi, kwani hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Suratul Kahfi ukihifadhi aya 10 za mwanzo, hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Sasa inaonyesha wazi kwamba huyu bwana anatafuta jina, na mara nyingine kaida inasema khalif toraf, ukitaka watu wakujue sema mambo ya kukhalifu khalifu tu. Sasa hivi ukianza kwa mtu ambaye una mabishano mabishano hivi, mambo yako kinyume kinyume tu, hii ardhi wewe ukasema hapana, hii mbingu hii mbingu hii, sasa hivi utajulikana na watu. Ile mbingu ukasema la, ile ardhi ile, sasa hivi watu watakujua. Ukiwa mtu mukhalafa mukhalafa tu, ukasema bwana, mkono huu si wa kulia, huu ni wa kushoto, watu watakujua sasa hivi. Au ukisema kama huu mkono wa kulia, huu utakuwa wa kucheka, watu watakufahamu sasa hivi kwamba huyu mtu yupo. Sasa na yeye anataka kujionyesha kwamba na yeye yupo. Mtume hakubakisha kitu na Uislamu haukubakisha kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma faratna fil kitabi min shay, na Mtume anasema ma taraktu shay'an illa bayantuhu lakum, kama ni khairi nimebainisha, kama ni shari nimebainisha. Taraktu islama kama hajjatil bayda, kama vile kitu cheupe ambacho hakina kiza ndani yake. Hata Dajjal kaelezwa atakuwa vipi, hata Masih al-Mahdi kaelezwa atakuwa vipi. Kisha Mtume akamsifu mpaka umbile lake, anasema tawilul qama asmarul laun, ni mrefu wa kimo, mzuri wa umbo lake. Anasema ajla aljabaha, kuna nywele zinashuka kutoka katika kichwa chake, yani nywele zake zimenyanyuka katika kichwa chake. Aqna al-anf, yani pua yake imenyanyuka kutoka katika katikati ya mti wa pua. Na aqna al-anf, kuna pua aina mbili. Anasema aftasul anf, aftasul anf ni pua ambayo haijanyanyuka, Aqna al-anf ni pua ambayo imenyanyuka. Mtume akamsifu huyu kwamba pua yake imenyanyuka kutoka katika wasat, katikati ya pua yake, na hapa imeingia ndani kidogo, maanake sio pua kama ambayo ni aftasul anf. Kisha akasema vile vile mtu huyu atakapokuja katika ulimwengu atakuwa jina lake ni kama jina langu na jina la babake ni kama jina la babake. Sasa mtizameni Mahdi wa Kilosa, ndivyo alivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyo. Au anataka kuingia tu katika kuchafua? Maana sisi tunachafuliwa dini yetu baada ya sisi wenyewe kuichafua, mpaka watu wanatushangaa. Kila mmoja aliokuwa anataka kutupa mambo yake ya ajabu ajabu utamkuta katika Uislamu.